Aliyekuwa ananunua mahindi kwa bei juu akamatwa. Sasa hiyo ni taarifa kutoka kule mkoani Songea, ambapo ukiona hapa hii ni taarifa kutoka jeshi la polisi ambao linaelezea pia kwa kina habari hiyo. Jeshi la polisi mkoani Ruvuma limemkamata mfanyabiashara wa mazao ya mahindi Christopher Njako mwenye umri wa miaka 30 maarufu kwa jina la bilionea wa Mkako, mkazi wa kijiji cha Mkako wilayani Mbinga, na kumfikisha mahakamani kwa makosa matatu ikiwemo kujipatia zaidi ya shilingi bilioni 1.3 kwa udanganyifu. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma ACP Simon Maigwa amesema mfanyabiashara huyo amekamatwa jana na amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Ruvuma kujibu mashtaka matatu yanayomkabili. Inadaiwa kuwa kuanzia Agosti mwaka huu mfanyabiashara huyo amekuwa akinunua mahindi kwa bei ya juu ya shilingi 75,000 kwa gunia moja na kuyauza kwa bei ya chini ya shilingi 45,000, kitendo kilichowavutia wakulima wengi pamoja na wafanyabiashara mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini ambao walifika katika kijiji cha Mkako kwa lengo la kuyauza mahindi yao na wengine kuyanunua mahindi na kuyapeleka kuyauza mikoa ya kaskazini na nje ya nchi. Ameeleza kuwa ilipofika mwanzoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu, biashara hiyo ilianza kuleta dosari, mashaka na taharuki kubwa kwa wakulima na wafanyabiashara waliokuwa wamepeleka mahindi yao kuyauza kwa mfanyabiashara Njako, na ndipo malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara na wakulima ambao walimlalamikia Njako kushindwa kuwalipa fedha walizopeleka kuyauza mahindi yao, na wengine walalamika kuwa walimpatia fedha ili awapatie mahindi bila mafanikio. Kamanda Maigwa amesema baada ya kupokea na kubaini malalamiko hayo, jeshi la polisi lilichukua hatua stahiki ambazo ni pamoja na kufanya uchunguzi wa kina na kupata ukweli kuwa mfanyabiashara huyo alikuwa akifanya biashara kwa njia ya ujanja na kuwatapeli wakulima na wafanyabiashara zaidi ya 1200 ambao wanadai fedha zaidi ya shilingi bilioni 1.3. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa amekuwa akitumia fedha hizo kuanzisha miradi mingine binafsi, ambapo amejenga ghala la kuhifadhia mahindi, amejenga nyumba ya kulala wageni, amejenga nyumba ya kuishi na amenunua magari ya kifahari. Baada ya jeshi la polisi kujiridhisha, mfanyabiashara huyo amewatapeli idadi kubwa ya wananchi na kusababisha taharuki. Kushirikiana na ofisi ya mashtaka ya taifa ilichukua hatua za kumfikisha mahakamani mshtakiwa kwa makosa matatu, na taarifa za ndani zimeonyesha kuwa mfanyabiashara huyo amekuwa akifanya matendo hayo ya utapeli akishirikiana na jamaa zake wa karibu, na upelelezi zaidi kuhusiana na tukio hilo unaendelea. Hiyo ni taarifa mpenzi mtazamaji, kupitia HAROUB TV tunakujuza muda huu. Endelea kuwa nasi na kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa bin sawia.